Sasa mimi muhuni na namba 55, sawa? Mimi ndo muhuni unaoshindikana katika maisha yote. La msingi nahitaji eneji zangu mlizokunywa. Kinyume cha hapo mmeshindwa kunipa eneji zangu, basi nijilipishe mimi mwenyewe sasa, nichague cha kuhitaji kwenu.
Hapo kulipa sisi pesa hatuna.
Nichague nataka nini?
Kwanza hebu niangalie kwanza, mimi mwanaume bwana, kwanza bwana, mimi mwanaume bwana, unalipa nini sasa kwangu mimi?
Basi no problem. Nyie si hamna hela kunilipa?
Eh.
Eneji kitu kidogo si 500 tu.
Eh.
Basi tukutane kwa Mpalange sasa.
I?
Ah.
Twendeni kwa Mpalange.
Ah.
Mimi natangulia, mtanikuta pale. Mtake msitake, munifate kwa Mpalange. Kuda dadeke hapana hiyo vivi vipi?
Hapana mzee, haiwezekani. Ngoja kwanza. Kwa Mpalange sifa zake sisi zote tunazijua. Wewe
Bebe nango. Yeah. Bengwe. Bebe nango, hebu njooni kwanza vijana wangu kidogo. Vijana wanazurura mitaani tu, hawana hata issue yoyote maskini ya Mungu. Ujambo kijana?
jambo, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Eh, kabisa.
Jambo, shikamoo mzee.
Marahaba, mjambo.
Jambo.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Kado.
Kado. Kadogo.
Eh.
Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Kado. Eh.
Kwa maana nyie kuna na doto, hebu wewe useme jina lako la ukweli bwana. Utaonekana mkimbizi bwana wewe, what is this? Wewe mimi Mwarabu toleo la mwisho. Ila bebe nangu, ila kwa kweli. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kisiwa.
Kisiwa. Hapo unaonekana mtu wa kisiwani wewe.
Eh.
Chake chake Pemba hiyo.
Eh.
Haya, nakuaminia mwanangu, macho manne hiyo. Ila kwa kweli, yeah. Bwana, no problem. Sasa vijana, kwanza hebu tuchangamke kidogo, hebu fanyeni heno heno.
Hello, hello.
Hello, hello.
Toa ulimi kama heno heno.
Hello, hello.
Yeah, nango aliseka seka tu.
Ah, ngoja ngoja ngoja.
Ah, no no, ngoja ngoja.
Ah, mimi na
Mimi yangu ngoja, mimi si babu yenu. Mimi si ndo babu yenu.
Eh.
Mimi si ndo ndugu yenu wa kweli la duniani.
Eh.
Sasa nikisema mnafanya heno heno, mnafanya heno heno, unaona kwa raha zenu, uongo uongo. Turudi kwa mara nyingine.
Kweli.
Hebu fanya heno heno.
Hello, hello.
hello, hello.
Haya vijana. Okay, nyewe vijana mbona mnaona mnazurura zurura, mna kazi au hamna kazi?
Ah, hapo hapo.
Bebe nao nataka niwapeni fursa. Ubebe. Niwapeni fursa vijana mpate kazi. Mfanye kazi mpate mihela.
Mzee wangu.
Bwana.
Sasa hiyo ndio ulioliacha.
Okay.
Eh.
Kama kuna mpango wa kazi, sisi hapa tunahangaika hapa mtaani hatuna kazi yoyote mzee wangu.
Ndio. Yeah. Mimi nimewaona, nilipoona tu sasa vijana kazi hawana.
Yaani kama una eh.
Hawa vijana hawa niwasaidie.
Hey.
Nimewatathmini tu nikaona vijana nyinyi mko mpo tu, si ndio? Hata sikilizeni, nataka niwapeni kazi. Yes, ndio vijana wa hapa mitaani.
Ndio.
Mimi tangu nimetoka tangu South Africa sasa hivi kidogo mambo yangu yako vizuri. Sema hii mitaa sijaizoea, nishaisahau. Mji umebadilika sasa hivi. Na nimefika mji mwanangu una maflyover. Mji una SGR.
Eh.
Mji una vituo vya mwendo kasi. Mimi tangu nimeondoka kipindi kile sijaacha hivyo vitu bwana, lakini nimerudi kuta vitu vimebadilika. Kwa maana vijana wangu sasa mimi ninachokitaka nisiwachoshe sana vijana wangu, sawa?
Ndio mzee.
Mnitafutie mtu ambaye kwamba kunitembeza mji mzima, Masaki, wapi, Oysterbay mpaka Manzese, mpaka sehemu zote zile za la duniani za zamani zamani. Mimi ndo nazijua sawa. Sasa mtu huyo basi sitaki kijana kijana kama nyinyi. Nataka demu mtoto kipotabo mzuri. Yeye ndo anitembeze tembeze. Unaona eh? Anitembeze mtoto mwenye kujua mji. Naona bwana. Anitembeze ni ujue mji. Unaona bwana, ninachokitaka na problem kwa raha zangu je. Lazima nikuajiri wewe nitembeze, utanipa nini na wazimu. Bebe nangu je.
Hilo mzee wangu limeisha.
Okay, ndio. Au sio mwana wani?
Kama ulivyoongea na ndugu yangu hapa, hilo lishaisha.
Okay. Wewe unaitwa Kisiwa.
Eh, mimi Kisiwa.
Kisiwa cha wale masela zetu, kila msela na namba zake. Masela una namba zao.
Eh, nasema na mazao.
Hao sasa bwana wahuni yani.
Wauni wana namba zao zinaitwa
Wauni wana mazao.
Kama kawaida, Kingwendu na namba yake inaitwa 55 55.
55.
Wewe una wazimu.
Huwa hawezi kuijua.
Mimi niko fresh. Sasa wanangu, habari nitafuteni kitoto kipotako mwana wane.
Mm.
Kitoto kizuri kizuri kilichotulia. Unaona bwana, kinitembeze mje Oysterbay wapi Manzese mpaka Tandale Tandale kule mpaka kwa Tubu mpaka la duniani.
Mm.
Unaona bwana, ikiwezekana nipeleke hata Tanga kwa wanangu kule, no problem.
Mambo ya pwani.
Mambo ya pwani, unaona bwana.
Eh.
Kwa la msingi nitafuteni hicho kitu. Hamna shida. Au nyinyi mnasemaje?
Safi kabisa, lakini sasa ni kitu kimoja, tutafutie hata wenyeji ili tupate power, unajua eh.
Ndio. Eneji.
Eh.
Eneji unakunywa unapata la duniani.
Eh.
Sasa mimi mnanitafutia mie au nikupeni eneji mpate nguvu afu ndo mjisaidie nyewe kwenyewe. Mjisevie.
Jua kali mzee wangu, ereji kidogo nakusaidia kidogo kutafuta tafuta.
Ah. Hapo sawa.
Eh.
Basi eneji hapo naona hakuna viduka duka, mimi eneji hapo nazo kwenye friji. Kwenye gari yangu ina friji. Nimejaza eneji, mimi si mtu wa eneji.
Eh.
Ngoja nikupeni, tulieni wanangu.
Kumbe mwenzetu.
Tuko pamoja. Ila hiyo kazi muifanye, sio tena mnakunywa energy zangu alafu baadaye mnaniletea namna gani vipi?
Ah, sawa.
Ila dengwe.
Hilo limeisha hilo.
Ila kwa kweli. Yeah. Vijana ni mwapata. Vijana wacheshi kweli kweli.
Sasa kwenye hilo limeisha.
Ndio.
Kinachotakiwa kitu kimoja tu.
Okay.
Tupate energy kwanza ili tupate power ya kwenda kufanyia kazi yako vizuri kabisa.
Eh.
Oh, jua linawaka ili mzee.
Energy.
Eh.
Energy hizi za kunywa hizi energy.
Sio zile za dukani, eneji.
Energy zile.
Eh.
Mbona nazo na kunywa kunywa sana nazo kwenye friji. Gari langu lina friji, ninazo kwenye friji.
Ah?
Walai lazima.
Sawa ndo mambo.
Basi wanangu, ngoja niwapeni energy, mkanitafutie raha duniani, sawa?
Sawa mzee wangu.
Na kuaminieni.
Sawa mzee wangu.
Okay, hello. Naona bwana. Vijana nyinyi nakupeni energy. Shika hii. Unaona bwana? Kwanza kidogo sije baya yake.
Ah?
Unaona kaka? Unaona?
Ah.
Original hiyo. Hiyo original hiyo.
Ndio yenyewe
Kudadade. Kunywa ni energy wanangu. Kwa lazima mchangamke. Umeona? Umenielewa? Sasa bengwe. Bengwe. Yaani nyinyi kazi yangu muifanye inavyotakiwa. Naona bwana, mimi pesa ipo. Long time nilikuwa South Africa, lot of problem, Johannesburg, bwana zangu na nini washikaji.
limeisha.
Oyo, Kingwendu, hatari.
Hiyo.
Nimewapa sasa heno, waone wamechanganyikiwa. Kingwendu pesa heno, nikabana heno.
Ah?
Yeah.
Ngoja mzee. Na mimi nataka nitumie hela naweza nikapatia fursa, si ndio?
Ndio maana yake, ni fursa moja hapo hiyo.
Kuona wewe unataka kwenda South, eh?
Sio kwenda Saudi apate kidogo na hela duniani ile. Unajua unapofanya heno heno, unapolamba lamba, unapolambula lambula heno heno, unachangamka.
Ah. Kama nikinywa eneji.
Sawa, kwa dakika 5. Sasa ni hivi, na msingi mwende mkanitafutie huyu mwanamke, sawa?
Sawa.
Mnaelewa vizuri?
Limeisha.
Mwanamke kikotago.
Sawa mzee wangu.
Mtoto anaita mzuri, hata nikimwangalia no problem. Kwa sababu siwezi kukwambia wewe ukanitafuta, wewe unitembeze mji mzima. Kwa ule mwanamke kuna vitu vingine atanipa baadhi ya vitu vingine vingine, kunipikia chakula. Wewe unafikiria vitu vingine vitu gani nawe bwege? Vingine vitu vingine gani na wewe? What is this? Kupikia ubwabwa ugali nini la duniani au sio?
Ndio, ndio.
Sasa nipeni namba zenu za simu. Mimi nitakupigieni. Au sio bwana?
Andika.
Huenda mkanikuta wala mimi kiunga njia mnikuta ama msinikute. Wala mimi kiunga ngapi ngapi?
06 99.
06.
Sasa naweza ukatest hapo.
Jina nani?
Kado.
Wewe kado wewe kisiwa ya no problem.
Isiwa mzee wangu, eh.
Sasa bengwe bebe langu haina shida. Nyie sasa nendeni mkanifanyia mipango ile niliyowaagizeni, si ndio?
Imeisha.
Yeye vijana wangu nakuaminieni.
Ah?
Yaani Yesu Kristo vile na comprendre. Yeah. Bengwe. Anendeni. Nimepotea njia. Okay basi wanangu naamini sawa. Lazima muwe na kazi, changamkeni fursa hiyo, hiyo bonge la fursa hilo. Yeah. Hey, vipi ndugu yangu? Tafuta mtoto mzuri mzuri, mkali mkali, kitoto kipotabu kwa ladha zangu na problemu. Ananionyesha miji mara Masaki, mara Manzese, mara Masaki, ananipeleka peleka tu. Chocho zote ananipeleka mie, mara Masaki, mara Manzese, chocho zote. Ila kwa kweli habari ndio hii.
Mama kweli yani.
Kuhama lazima uhame, hizo nywele zinahama.
Yaani mara chaka huku, mara chaka huku.
Nasemaje, hizo nywele peke yake na zinahama nywele. Zinakaa kila sehemu, mara kichwani, bwana, mara kwenye kwapa, mara wapi, mara kwenye kidevu, nywele zinahama. Kuliko mie, angu bebe nangu. Ubebe. Ila kwa kweli. Haya vijana wangu, pole mmekuja nyie kama nyie tu. Mmesema nakuletea mademu ule mzuri na problemu. Haya, nyie mbona mmekuja nyie kama nyie ndio vipi sasa? Nani atakaye nipeleka kunionyesha mji wa Dar es Salaam na mimi nimeuasi kwa muda mrefu? Ni nani? Na zaidi ya demu. Wewe huwezekani ukanipeleka. Kuna vitu vingine navihitaji, huwezi ukanipa. Unaona bwana, ndio maana nikahitaji demu mtoto mzuri mzuri. Kuna vitu vingine nataka maji ya kunywa, nataka nipikiwe wali mtamu, nataka nipikiwe ugali wa dona.
Ndio.
Sasa utanipikia ugali wa dona wewe? Ah, bebe nangu. Bibi.
Sawa. Bwana mzee, hapa tu hapo.
Ndio.
Kuna demu tulienda kumsomesha. Lakini bwana yule amekataa.
Eh bwana.
Amesema yeye ameolewa mke.
Kataa.
Na sisi hatuwezi kutafutia wauni. Si unajua si watu ambao wenye heshima zetu bwana.
Sasa kama kakataa mademu, kwani kaisha yeye peke yake? Mademu wako wingi kweli kweli, tena wazuri kama malaika. Mmemlenga huyo mmoja, mmeshindwa kupata maisha kweli, na eneji zangu mshakunywa. Nimewakununulieni eneji.
Eneji mmekunywa mpate nguvu kumtafuta yule demu mzuri. Haya, mmeshakunywa eneji mmepata nguvu. Leo demu mmemkosa, tunafanyaje fanyaje?
Mzee, umesikia?
Ehe.
Sisi tumekuona wewe mzee wa heshima na tunataka mwanamke mwenye heshima.
Eh. Ndio.
Tumemwona yule ndo sahihi, sasa yule kakataa. Tukuletee mwanamke mbovu akuvunjie heshima?
Ngoja hapo hapo.
Eh.
Wewe kwenye energy ongea naye huyu, mimi acha niondoke.
Nini sasa wewe unaenda wapi?
Usianze kukwepa majukumu bwana. Eneji mshakunywa. Unaona bwana? Sikia.
Eh.
Nyinyi si mmekosa hiyo demu? Kama mmekosa demu basi anyway, nipeni eneji zangu. Wewe nipe eneji yangu na wewe nipe eneji yangu. Eh.
Oh, mimi sina hata mia hapa, sina hata mia mzee wangu. Kama unavyoniona, kama ulivyotuona kule hatuna kazi, hatuna bazi. Yaani ndio tuko hivi hivi.
Oya vijana, sisi wote tuna namba zetu sawa bwana. Mimi na namba 55. Sio nacheka mwanangu, namba mbaya hiyo. Hey! Hiyo namba 55 hiyo ukinioje? Wewe bebe seka seka tu bebe nangu. Ubebe. Sasa mimi muhuni na namba 55 sawa. Mimi ndo muhuni unaoshindikana katika maisha yote. La msingi nahitaji eneji zangu mlizokunywa. Kinyume cha hapo mmeshindwa kunipa eneji zangu, basi nijilipishe mimi mwenyewe sasa. Nichague cha kuhitaji kwenu. Nichague nataka nini?
Hapa kulipa nini? Sisi pesa hatuna.
Kwanza, hebu niangalie kwanza, mimi mwanaume bwana kwanza bwana, mimi mwanaume bwana. Unalipa nini sasa kwangu mimi?
Basi no problem. Nyie si hamna hela kunilipa?
Eh.
Eneji kitu kidogo si 500 tu.
Eh.
Basi tukutane kwa Mpalange sasa.
Si?
Ah.
Twendeni kwa Mpalange.
Ah.
Mimi natangulia, mtanikuta pale. Mtake msitake, munifate kwa Mpalange. Kuda dadeke hapana hiyo vipi vipi?
Hapana mzee. Haiwezekani. Ngoja kwanza. Kwa Mpalange sifa zake sisi zote tunazijua. Wewe inakuwaje leo hii kwa sababu ya energy utuambie sisi tukutane kwa Mpalange? Kuna nini kwa Mpalange?
Sitaenda kulipana malipo kule kwa Mpalange kule. Malipo yote yanapatikana kule.
Mimi yani mzee wangu kwenye hilo mimi umenikosa. Labda mwenzangu kwa sababu yeye ndo alikuwa mbele mbele kutaka eneo.
Nyie sikizeni, mmetaka msitake, mtanikuta kwa Mpalange. Yaani mtake msitake, muje munikute kwa Mpalange. Kinyume cha hapo mtanipa eneji zangu. Pumbavu zenu, muje kwa Mpalange bebe nango. Ubebe. Nasema muje wapi? Kwa Mpalange. Kabla hamjaja kwa Mpalange, malizeni na henu henu.
Heno heno.
Hello hello.
Henu henu.
Hello hello.
Heno heno.
Mnakuja kwa Mpalange ya mji?
Sijali heno heno.
Ah, mnakuja kwa Mpalange ya mji?
Ah, nani?
Nasemaje Mpalange kwa raha zenu, kudadadeki zenu nyie. Msipende malipo kabla mjafanya kazi. Yaani kabla ya kazi mnataka malipo. Kabla ya kazi mnataka malipo. Matokeo yake ndo hayo. Ni mwalipeni, matokeo yake inakuwa ni problemu. Nilichokitaka nimekikosa. Sasa tuonane kwa Mpalange. Nyinyi mnapenda malipo kabla ya kazi? Si ndio? Haya sasa. Mimi natangulia chonde chonde. Msipokuja kwa Mpalange bebe nangu, ubengwe. Bebe nangu usipokuja kwa Mpalange sasa wewe Mwarabu toleo la mwisho uje kwa Mpalange mwewe huyu. Mwarabu wenzako na nywele mpaka kwenye za msingi. Mwarabu huyu. Wait. Wewe nywele mimi nimeishi hapo, mje kwa Mpalange. Mtaki msitaki. Mnanikuta kwa Mpalange.
Yaani mwanangu
Mje mfanye mfanyalo, muje kwa Mpalange.